J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Povu.
Naam.
Maeneo yako kupata furaha bwana.
Bwana, kwa kweli ukija na matatizo kwa Mkapa, matatizo yanaisha. Ni sehemu ambayo ana vitu vingi vya kufariji. Kwanza kuna maua, kuna pisi zinaanzia saluni zinakuja uwanjani. Mwanangu unaukonga moyo, huwezi kuondoka na sukari hapa uwanjani. Kisukari kinapona, ni hatari leo.
Tamasha la Mwananchi umelivalia jezi ya Jayrutty.
Au ndo muonekano wangu, sijawahi kuvaa jezi ya Yanga na sitovaa kirahisi. Na haiwezi kutokea kwanza. Kwa hiyo mimi ni Simba, tabaki kuvaa jezi yangu. Kama watanikatalia nisiingie na hii jezi, basi tapoteza haki ya kuitazama hii tamasha.
Chome mapovu sasa kuelekea msimu mpya, nini unakiona kwa Yanga hii?
Mwanangu, ndugu mwandishi, naomba kwanza tukaiangalie Yanga uwanjani, alafu tutakuwa na majibu sahihi. Lakini Yanga ni ile ile iliyoboreshwa. Unajua Yanga ni bora afu kaongezewa wachezaji wengine bora zaidi. Kwa I believe msimu ujao utakuwa na balaa. Ngoja tuangalie leo Bandari wanapigwaje. Kipigo atakachopokea Bandari ta confirm tarehe 16 na msimu ujao itakuwa vipigo vya aina gani.
Leo majibu ndo tutapata hapa hapa.
Swadakta, lakini
Wachezaji ambao walikuwa wanawasifia,
tunawaona hapa, lakini mimi naamini timu itakayofungwa goli 3 na Yanga msimu ujao inabidi wajipongeze sana.
timu itakayofungwa goli 3.
3. Yanga ina hatari, Yanga ina balaa, Yanga ina wachezaji. Leo nimekuja kuburudika. Huwezi kuniona mimi kwenye matamasha msanii akijikunguta anatoka unga, msanii akijikunguta anatoka vumbi. Ni so Amanda, kuna wasanii wengi wamekuja, afu vitu vyangu ndo vile.
Na wewe umekuja kumuimba Amanda leo.
So Amanda, unajua tunacheza vibaya namba baby unampenda Amanda. Yaani sasa vuta picha una pisi na kudekea kifuani na mademo wa Yanga walivyokuwa wakali. Afu demo anakulalia kuuliza baby unampenda Amanda. We unasahau matatizo. Kwa mimi nimekuja hapa na sababu zangu, mniache ni enjoy. Yeah.
Sasa una nini la kuambia sasa wananchi ambao wana tiketi zao na wamebaki nyumbani kwa hali unaiona sasa hivi?
Kwa kweli unajinyima haki ya kufurahi. Mimi nadhani burudani inayopatikana uwanjani huwezi kuipata kwenye TV. Kama una tiketi ulikata, uje, kama una mpe hata jirani yako aje. Watu kibao hapa wanataka tiketi zimeisha.
Na hili unakili ndio tamasha la burudani Afrika.
Hili ndio tamasha ambalo sold out, tiketi iko kwa mtu, haipo kwa mlanguzi. Hamna fungulia mpo hapa.
Sawa sawa, Mchome Mapovu. Neno lolote la mwisho naambia nini?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa msimu huu.
Yanga bingwa. Msimu huu utakuwepo, lakini Yanga atashinda.
Ushindani upo Mchome. Kuna yule nani, kuna Ibenge, kuna Gamondi, kuna Maximo, kuna Fat.
Mpinzani mkubwa wa Yanga ni marefa, sio makocha. Kama marefa atatenda haki, Yanga atatangaza ubingwa dakika ya 5 tu.
Bwana nikuache ukatazame burudani.
Bana, shukuru.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.